Ambavyo huwa vinaua ndoa sio yale mambo makubwa kama mlima. Ni tu vitu tudogo tudogo. Analeta nyama, anakuja na bonge la mfuko, anakuja nalo pale. We hata kupokea upokei. Unamwagizia house girl. We nani Stella? Hebu mpokee nani? Babako si kaleta lile mfuko pale siku na nini mule, hebu pokee kaweke kule store. Wakati mume anatarajia aone umeshtuka kwanza, leo kuna mfuko. Jamani, hebu karibu wao. We jamani, umetukumbuka na zawadi. Unapokea, unaweka ndani, unaenda unachambua kila kitu alicholeta, unaviorozesha. Mume wangu, yani kumbe umeleta na nani? Nimeona na sabuni pale. Na nani tena dawa ya mswaki ilikuwa imeisha, nimeona nayo umeleta. Jamani, tuna raha kupata baba kama wewe. Hiyo ndio mwanaume anataka. Na ndio maana wanawake wa mchepuko hapo ndiko wanakowachukuaga wanaume. Kwa sababu ule mchepuko anahakikisha mwanaume akija anamuonyesha kwamba anahitajika. Na hata akiongea naye kwenye simu, wakati mwingine mwanaume yuko na mke wake kule, anampigia simu, jamani, jamani baby uko wapi? Hapa no, songe sauti, niko nyumbani bwana, hapa nani wife yupo. Bwana mimi naomba njoo. Haiwezekani bwana, mimi niko nyumbani hapa, atasikia. Bwana toroka uje. Mwanaume bwana utaniharibia bwana, utaniharibia. Bwana mimi usipokuja leo mimi nakufa, mimi leo nakufa. Kweli kabisa mimi utasikia tu maiti, mimi nakufa kabisa, siwezi bila wewe leo basi. Mimi siwezi kulala bila wewe, nimepika chakula hapa, siwezi kula na sijala toka asubuhi, nimeshinda na njaa mpaka saa hizi saa 3 saa 4 nategemea utakuja tule wote. Basi njoo tule tu chakula alafu urudi. Mimi siwezi kula na nina njaa toka asubuhi. Na amekula chips kutwa nzima hapo, ameshiba kitumbo ndi. Anamuonyesha ya kwamba anahitajika. Sasa wamama wenzangu hapa, wakija mume wako unaona tu ni kama gunia tu la mkaa ambapo unalipita pale jikoni. Akileta vitu pale unaona, he, jamani, yaani kumbe nani? Vidagaa tu hivi, mimi nilikuwa nafikiri sijui ni kuku sijui ni nini. Ah, jamani. Yaani nilikuja kwa hamu nikajua ni kuku. Kumbe ni vidagaa. He, haya Stella, hebu kaweke huko. Mtakula wewe na nani na yule nani mlinzi wa getini pale. Mimi kaninunulie chips kule. Umeshamweka down. Unaivunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Mwanaume anataka respect, anataka admiration. Maneno unayoyatoa kabla alijatoka litafakari kwanza. Zaburi 141 mstari wa 3 inasema hivi: weka mngojezi kinywani, mlinzi kinywani mwangu, usitoe neno bila ruhusa ya mlinzi. Unajua kazi ya mlinzi? Kazi ya mlinzi ni kuhakikisha ambacho hakitakiwi kuingia ndani hakiingii, na ambacho hakitakiwi kutoka nje hakitoki. Mlinzi yuko kwa kazi mbili tu: ambacho hakitakiwi kuingia ndani kisiingie, ambacho hakitakiwi kutoka nje kisitoke. Basi ndio maana maandiko yanasema weka mlinzi mdomoni. Neno kabla hujalitamka lipime. Hili neno nikilitoa litaleta effect kiasi gani? Litaleta damage kiasi gani? Kwa sababu kuna damage zingine ni ngumu sana kuziondoa. Na hasa kwenye haiba, hizi haiba nilizokuwa nawaambia, ukiolewa na mtu kama sanguine, sanguine hawanaga shida. Moja ya sifa ya sanguine huwa hawaweki maneno moyoni. Sanguine ukimuuzi, hasira zake atakulipa hapo hapo. Hasira za sanguine huwa sio za baadaye. Ukimkorofisha sanguine, awe mume awe mke, kama kuna panga pale atashika panga. Kama uko jirani naye atakuwasha kibao. Kuna mtu anaitwa melankoli. Mume ambaye ni melankoli hawezi kukupiga hata siku moja, never. Hata awe hajaokoka kiasi gani, mume ambaye ni melankoli hawezi kuinua mkono wake kukupiga. No. Atakaye kupiga atakuwa ni sanguine. Kwa sababu melankoli huwa hawapigi mwili. Melankoli wanapiga moyo.
Melankoli akitaka kukupa adhabu, atakupa adhabu itakayokuumiza moyo, sio kuumiza mwili. Sanguine ukimuuzi, atakupiga panga, atakupiga lungu, atakupiga jembe, atakupiga nini, mtamalizana pale na hasira zitakuwa zimeisha. Ubaya wa melankoli, anaweza akakuchekea, akakupa plastic smile, lakini anakuambia wewe nitakuonyesha. Unanyosha nguo zako pale, unampelekea, na baba nimeshanyosha suruali ile pale na shati, wala hakujibu. Anaenda tu kwa tena apigi kelele, anaangalia tu ulizonyosha pale, anaenda kabatini, anachukua suruali nyingine na shati lingine, na akutumi wewe wala mtumi house girl wala mtumi nani, anaenda mwenyewe kunyosha. Ananyosha ulizonyosha wewe, anaziacha pale pale, anavaa alizonyosha yeye, wala hakuage, anaondoka zake. Akirudi jioni, unasema umeandaa chakula chako, sijui wali sijui nini nini, umeweka pale kwenye hotpot, anaenda hata aangalii kufunua, anaangalia, anataka kuonyesha tu kwamba chakula nimekiona, lakini akigusi. Unamwona anatoka anaenda jirani, anaenda kwa baa pale, ananunua vichipsi na nini, anakuja navyo tena pale pale mbele ya macho yako, anakula ili ya kuonyesha kwamba chakula chako nimekiona, sina interest nacho. Mkifika kwenye zile habari za nyumba, unaweza ukakaa ukafikiri huyu mtu ana mwanamke kule nje, mbona anigusi? Na anakuwa inawezekana kama hana, ila anataka apige moyo, anataka akupe adhabu ya emotionally itakayokuumiza, itakayokuhati. Na hakuna maumivu mabaya kama maumivu ya moyo. Ni heri mtu akupige na fimbo kuliko mtu akupige moyo. Melankolia atakupiga moyo, atahakikisha kwamba sigusi. Yani unaweza hata ukamsogezea pale, unamlengesha lengeshea, yani anataka kuonyesha kwamba nikikiangalia hivi naona kinyaa, sigusi. Kwa hiyo nilikuwa namalizia kwa kusema mwanamke amebeba nguvu za kujenga au kubomoa ndoa yake. Unaongea nini? Kuna kitu kinaitwa wisdom, hekima. Tafsiri ya hekima ni hii. Hekima ni kujua nini cha kusema, wapi pa kusema, wakati gani wa kusema. Mambo ya matatu ndio yana tafsiri ya hekima. Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kujua nini cha kusema. Hiyo ni moja. Wapi pa kusema, hiyo ni mbili. Na tatu, wakati gani. Unaweza ukawa na jambo zuri ukataka kulisema, lakini ukalisema jambo zuri katika wakati usio mzuri. Unaweza ukawa na jambo zuri ukalisema jambo zuri katika mahali pasipo pazuri. Kwa mfano, unaweza ukawa na jambo zuri kabisa la kumsahihisha mume wako amekosea, lakini ukitaka kumuuzi mumeo, liseme mbele za watu. Mkosoe mbele za watu. Umemaliza. Zile drives nilizokuwa nazizungumza zinazosimamisha mtambo zitashusha. Kwa kumsema tu mbele za watu vibaya. Na ulikuwa na lengo zuri la kumsahisha. Lengo lilikuwa ni zuri, lakini ulishindwa kujua wapi pa kulisemea lile jambo zuri. Wakati pia, wakati mwingine hujui amekutana na nini kule kazini, anakuja na mastress. Amejaa mastress kibao. Anataka tu mtu atakaye msaidia kupunguza zile stress. Na wewe una jambo lako la kumbamiza, unamsubiria. Unakuja unaongeza moto juu ya moto. Una hekima. Ni mwanamke mzuri, unampenda Mungu, ila una hekima. Hujui nini cha kusema, wapi pa kusema na wakati gani wa kusema. Hilo ni jambo la kwanza katika mambo matatu. Jambo la pili nilikuwa nazungumzia mambo matatu, mambo ya msingi kwa mwanamke kuyafahamu kwa ajili ya kuleta manufaa katika kanisa, familia na jamii kwa ujumla. Jambo la pili, mwanamke ni chuo cha mafunzo. Hazina ambayo Mungu amempa kwa mwanamke, Mungu ameweka hazina ya chuo. Mwanamke ni chuo cha mafunzo ya familia, ya kanisa, ya jamii. Na nimezungumzia, nimesema madarasa ambayo mwanamke anapaswa kufundisha ni haya madarasa matatu: familia, kanisa, Jamii. Na hapo ndiko kuliko na shida. Haya madarasa yana shida. Kuna shida kwenye familia, kuna shida kwenye kanisa, kuna shida kwenye jamii, kwa sababu mwanamke hajatumia nafasi yake vizuri. Kuna hazina Mungu hajaweka kwa mwanaume, haipo kwa mwanaume, iko kwa mwanamke. Kama ilivyo kuna hazina ambayo Mungu hajaweka kwa mwanamke, iko kwa mwanaume. Sisi kwenye psychology tunasoma, kwa mfano nikija kwa upande wa mwanaume, kitu ambacho mwanamke hajapewa. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani ya mwanaume tu, mwanamke hata akijaribu kufanya kwa namna gani hawezi kuvifikisha. Mojawapo ni discipline. Mwanamke hawezi kutransfer discipline kutoka kwake kwenda kwa watoto. Discipline inakuwa transferred na mwanaume, baba. Baba ndo ana misuli ya discipline. Kwa hiyo wababa ambao mnaacha watoto mbali, mnawaachia wamama peke yao ndio walee watoto, watoto wale watamisi misuli ya discipline. Kwa sababu ndani ya mwanamke hamna discipline, hana misuli ya kuambukiza nidhamu kwa watoto, iko kwa baba. Kwa hiyo baba akikaa mbali na watoto, watoto obvious definitely watakosa discipline. Na hiyo ni Biblia. Ukisoma Waefeso sura ya ngapi ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka pale wa 4, inasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Na pia inasema kuhusu wazazi, enyi wazazi waleeni watoto wenu katika, tena sio wazazi, imesema wa baba, maana kuna nafasi ya wazazi, kuna nafasi ya baba. Ile mstari wa 4 nazungumzia baba, enyi wa baba waleeni watoto wenu katika maonyo na adabu. Hivi vitu viwili hivi. Kwa nini Biblia haikusema enyi wazazi? Imesema enyi wa baba, specific kwa wababa, waleeni watoto wenu katika maonyo na adabu. Maonyo na adabu zinatoka kwa baba. Na kama uamini hilo, wewe muulize wa mama, wa mama wanafahamu hii. Katoto kadogo kanaweza kakamkimbiza mama na kasimsikilize. Wakati mwingine naonaga mke wangu wale watoto wadogo, unakuta mtoto ana miaka 3 anachezea kitu pale, unaenda unamuonya, mama anamuonya, anamwambia we acha kuchezea hiyo, we nani, we Geoffrey usichezee hiyo. Kale ka Geoffrey kakisikia sauti ya mama hata amwangalii kwamba tu kwamba mama anaongea, wala ageuki, anaendelea tu kuchezea. Hiyo mara ya kwanza mama anarudia, Geoffrey nimesema acha. Geoffrey aangalii. Mara ya tatu mama asema, Geoffrey nadhani unataka nikuchape sasa, unataka fimbo eh? Unataka fimbo eh? Geoffrey aache. Mara ya nne unaona mama anasema, sasa naona wewe unijui, ngoja sasa nitafute fimbo. Mama anakuwa anatafuta tafuta fimbo. Pale ndo Geoffrey atageuka. Hata acha, ila atageuka kumwangalia mama, unatafuta kweli hiyo fimbo? Na mama huyo akishapata ile fimbo, sasa mara ya tano ndo anasema, sasa wewe ngoja nikufuate. Mara ya tano ndo Geoffrey atakimbia kutoka pale. 5 times. Discipline ya mama, kiwango cha discipline cha mama kiko chini sana. Hiyo misuli ilihamishiwa kwa baba. Kwa hiyo baba lazima wakae karibu na watoto kujenga ile misuli ya discipline. Sasa mtoto huyu muangalie baba. Wakati mwingine mama na mke wangu anahangaika naye, anaongea naye, mtoto wala hasikii. Alafu nasikia mke wangu anasema, baba, mwangalie nani hataki kula. Fulani hataki kula. Yaani tu akisema fulani hataki kula, yule mtoto macho yake hayataenda kwa mama, yataenda kwa baba. Kuangalia kwamba baba amesikia hayo mashtaka. Utaona mtoto anaanza kuniangalia, alafu na mimi nikimwangalia bila kuongea, hapo sisemi chochote, yani nikimwangalia alafu tukagongana macho, mtoto anaona yasiwe makubwa. Taratibu unaona anaacha, anakimbia. Na baba hajaongea wala hajashika fimbo, lakini kwa sababu ana kiwango kikali sana cha misuli ya nidhamu. Sasa kuna vitu ambavyo baba hana, mama hana, viko kwa baba, na kuna vitu ambavyo mama hana, baba hana, viko kwa mama. Na ambavyo baba hana ni uwezo wa juu katika kufundisha mtoto. The training, the deep training iko kwa mama.